Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa michezo kadhaa kuchezwa katika viwanja tofauti hapa nchini. Katika dimba la Samora mkoani Iringa, timu ya kizazi kipya Mbeya City imeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ndanda FC. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Kilimalizika kwa timu zote mbili kushindwa kufungana, na ndipo kipindi cha pili dakika 70 mchezaji wa Mbeya City Kevin John akaiandikia timu yake bao moja lililodumu kwa dakika 90 za mchezo. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha wa Ndanda FC Meja mstaafu Abdul Mingange anasema vijana wake wamepoteza kutokana na kutokuwa na uzoefu, hivyo kwa sasa anakwenda kutengeneza kikosi kitakachoweza kufanya vizuri michezo ijayo.
Kama ninavyosema kila siku, hii timu na vijana wengi ambao hawajazoea kwenye pressure, na hasa kama unavyozingatia mchezo wa leo ulikuwa hawa walikuwa wanahitaji wapate ushindi na wako kwao, na maamuzi kwa kweli yanasumbua sana. Kuna maamuzi mengine yanaweza kufanya mchezaji asiyekuwa na akili akafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo najua nimeshapoteza, nitakwenda kujipanga, nitaongeza usajili, najua timu itacheza vizuri baadaye.
Lakini naye kocha wa Mbeya City Amri Saidi anasema alitazama makosa na akaamua kufanya mabadiliko yaliyoleta mafanikio na kupata goli moja la ushindi.
Ndanda wamekuja kupaki basi, takriban wachezaji 7 walikuwa wanacheza nyuma. Kwa hiyo tulichokuwa tunakitumia cha kwanza kuwapeleka kuwachosha, lakini baada ya kuchosha wanaona nimefanya sabu, na hiyo sabu ndio imeenda kunipatia mimi goli, kwa sababu hilo goli ni baada ya kuonyesha kwamba kuongeza nguvu kwenye striker, kwa sababu Mapunda nilikuwa namchezesha kama striker namba 2 anayetoka chini. Kwa hiyo niliamua kuweka watu wawili ili kuweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo mimi napongeza plani yangu imefanya kazi.
Kwa matokeo haya sasa timu ya Mbeya City kutoka kule mkoani Mbeya itakuwa na point 13 huku timu ya Ndanda Sports Club ya kule mkoani Mtwara ikiwa na pointi 9. Kesho ni kati ya timu ya Tanzania Prison kutoka mkoani Mbeya itaikaribisha timu ya Namungo kutoka mkoani Lindi hapa katika dimba la Samora. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.